Mwenyezi Mungu na kwa jina lake. Sasa mtu ambaye hajui jina la Mungu, ndio maana uruhusiwi kuchinja tukakula. Very good. Jina la mwana umesema anaitwa nani?
Naitwa Yesu.
Yesu. Na kwa jina la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaitwaje?
Jina Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu jina lake ni nani?
Roho.
Ni Roho.
R capital
R capital.
H O.
F O.
Yeah.
Inna lillahi. Wewe mmoja wa nyumba.
Mimi niko tayari tukwame Isiolo, nampatia zawadi 5,000 akitoa jina ya Roho Mtakatifu. Zawadi.
Hapa mwanangu, hata kama mnapenda hii kitu sana, hata milioni 1 hii jina itatoka.
Mimi nampa 5,000 akitoa jina la huyo Roho Mtakatifu.
Haya. Unasemaje rafiki yangu, iko?
Gani?
Jina ya Roho Mtakatifu anaitwaje?
Nimejibu. Sio kama umesikia. Nimesema hivi. Jina Roho Mtakatifu.
Jina lake ni nani?
Muwabatize kwa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Roho Mtakatifu. Uwabatize kwa jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu.
Umesikia? Sawa.
Hili jina la Roho Mtakatifu ni nani?
Ngoja. Ngoja, ngoja kidogo, subiri.
Haya yote ni kuacha ufikirie.
Haya majina matatu. Mwana, Roho, Baba. Hayo ni majina.
My friend, wewe umeambiwa ubatizwe kwa jina la Baba.
Nauliza hivi. Ndio.
Hiyo jina la Baba utuambie anaitwa nani ambalo ulibatizwa nalo?
Anaitwa Baba.
Anaitwa Baba.
Ndio.
Asante.
Ndio.
Jina la Mwana anaitwa nani? Jina la Mwana anaitwa nani?
Mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Sasa kwa nini kwa Mwana uko na jina na kwa Baba jina hauna?
Sasa
Saa hii ni saa ngapi?
rudia andiko hilo.
Lipi?
Rudia andiko hilo.
Mpe mic.
Kuna haya.
Mpe mic. Mpe mic. Ngoja. Asante. Hebu mpe mic turudie. Mpatie Stefano. Stefano amani. Hii jina hii wallahi mpaka utawale ndio ujue. Unaitwa nani rafiki yangu? Hii jina wallahi nitaliandika mahali. Niyo nikiangalia hivi ndio nakumbuka. Tulisema nani hiyo jina?
Samfiano.
Hii jina iko smart sana, inakaa iko na swag. Unajua jina iko na swag. Shida sasa hii jina ukisilimu wewe, ukikuwa Muislamu tunamuita Bilal. Au mnasemaje? Kwa sababu hata yeye iko na swag yake. Rafiki yangu, hebu tusaidiane, sisi ni watu wazima.
Ndio. Yes.
Huyu rafiki yangu sijui kama umeelewa haya maswali nimemuuliza.
Yeah, nimeelewa.
Kidogo unaweza kutupatia link kidogo, unaweza kutupatia kidogo ufahamu wako kama ulivyoelewa. Hebu na wewe tusaidie kidogo.
Okay.
Unajua mimi sipendi kumpeleka mtu mpaka kwenye ukuta. Maana rafiki yangu pale namuona hajafunga lakini anakaa kama mtu amefunga kwa sababu ya hayo maswali. Hata mdomo umekauka utafikiri amefunga, kumbe ni maswali mazito. Rafiki yangu ndio maana nikaamua nimwachie kidogo, tuje kwako kidogo. Rafiki yangu unasemaje?
Okay, first of all, what I know tuko hapa kufundishana.
Kweli kabisa.
According to the Bible, as in the holy book of Christians holy book, Ndiyo Bible, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hiyo verse ya the Son, the Holy Spirit and the Father.
Ndio.
Okay. Kwa Biblia, when it comes to God himself, it's only tunapata tu Father peke yake.
Father tu.
Father.
Okay. Kuna information mnafichwa.
Then Jesus.
Tutawafumulia hiyo.
Jesus, jina la mwana sasa huyo.
Jesus.
Then there's this Holy Spirit.
Na jina lake. Wewe tu tunaongea na wewe, haina shida. Tunaongea tu na wewe. Huko kwingine jamaa ameshazama. Sasa ukimpatia ataanza kutapatapa hapa. Unajua mfamaji akosi kutapatapa, hata akiona mamba atashika. Sasa wewe ukimpa nafasi atashika popote tu, bora ajiokoe. Kwa hivyo hapo kusema ukweli, amjui jina la Baba na la Roho Mtakatifu amjui.
Ukweli.
Kwa ukweli kabisa. Takbir. Yeah, that's what I like. Napenda mtu ambaye Anafungua roho yake, anaongea na anasema ukweli, au sio ndugu zangu? Hebu Yusufu kuja fundisha hii jamaa. Huyu jamaa ni mtu anataka kusoma, sincerely speaking. Huyu jamaa ni mtu mzuri, mkweli, hana jeuri, hana kiburi. Anasema jina la baba hajui. Kwa Kihindi wanasema nei nei, hiyo hakuna. Alafu ya Roho Mtakatifu nehi kanungo, hiyo pia hajui. Sasa kazi kwako.
Na nyang'anyi vipi? Ndio sijaelewa. Aya, msomaji, tunaendelea, chukua maiki. Umemsikia mwalimu wangu? Ina maana jana tahajudi imefanywa kweli.
Kabisa
Mungu amempa hekima.
kabisa, mashallah.
Jamaa ametulia pale, ametulia tuli. Msomaji, hilo swali hakuuliza la kijinga.
Naam,
Sharifu ameuliza swali kama vile Musa alivyomuuliza Mungu. 3:14 Kutoka. Sikiliza vitu Kutoka.
3:14. Ndio namwambia ndugu, nasikiaga siku hizi vijana wanaimba unakimbia na hauna breki.
What do you expect?
Ndio huyu anakimbia
Ndio hiyo swala ya sasa. Hiyo hivyo.
hana breki,
Na hivi hivi karibuni itaimbo ikiwa gospel. Itaimbo itatoka ikiwa gospel, mtaniambia. Ilitokea gospel moja ya nibebe. Ilikuwa kwanza sio gospel. Ilikuwa hivi: nibebe nami nikuonyeshe penzi kwa kukupa ili usiende. Hiyo wimbo ilipokwisha tu hivi, ilikuja nyingine ya Yesu, nibe, nibembeleze Yesu, nibe ulipeleke vitu. Yaani Yesu akubebe akufanye nini?
akupeleke mbinguni.
Imagine anabembeleza huyu mzee.
Ati oh, ah, oh, ah.
Oh. Oh. Hawali hatari hiyo.
Hiyo ni hatari.
3:14 Kutoka.
Kutoka 3:14 Inasema hivi:
Ndio. Tunamalizia malizia. Teremka chini.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame.
Mungu alipoona Musa anageuka. 3:14.
3:14 samahani.
Wewe, hilo andiko muhimu sana, nataka kusawazisha maneno ya Sharifu.
Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia Musa,
Musa, mimi niko ambaye niko.
anza 3:13.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia,
na tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wana wa Israeli
nao wakaniuliza jina lake ni nani,
wakaniuliza jina lake ni nani?
niwaambie nini?
Niwaambie nini? Ndio hiyo jina la Mungu tunakuuliza. Musa aliuliza, nitakapokwenda kwa wana wa Israeli nikawaambia Mungu wa baba zenu amenituma. Maana Mungu ni kama jina baba, that is a title name. Chochote kinachoabudiwa kinaitwa Mungu. Ukichukua ng'ombe ukiabudu itaitwa Mungu. So that is a title name, kama baba. Nikienda kwa hao wakiniuliza jina lako nani, niwaambie nini?
Mungu
Mungu anasema nenda uambie mimi niko ambaye niko, Yahwa. Ndio Wayahudi wakamuita Mungu kwa jina la Yahwe, ambayo Yahwe ni tetragrammatons, ni Y dash kitu kama hiyo ngapi? Hebu patie huyo, anaelewa vizuri, si unaelewa hiyo?
Yeah, naelewa.
Wazungu wakashindwa kutamka neno Yahwe, wakampashika Mungu, wakampa Mungu jina Jehova. Lakini Mungu anaitwa nani? Asitoke bila kujua jina la Mungu. 17:110 kitabu cha Al-Karim, alafu ongeze na Biblia ya Kiafrika, aende akitafakari hayo nyumbani.
17:110.
Ehe,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwombeni, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
ndio ndio, sema
Sema mwombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la. Na Yesu anasema katika Mathayo 27 27 27 45 anasema Eloi Eloi.
Allah lama sabakthani
Biblia ya Kiafrika tumpe jina la Mungu. African Bible hiyo. Biblia ya watu weusi kama wewe na mimi hapa.
wa Uislamu ama Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Neno ndio ndio,
Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuishwa Imani katika Allah.
ehe ehe, Imani katika Allah.
Tazama Elohim, kwamba Mungu pekee.
Tazama, yani Mungu yeye alikosa jina Elohim, alikosa jina Allah, anamuita Mungu Baba. Yaani ina maana, hebu mpe, ina maana wewe ni mtoto ya nani? Wewe ni mtoto ya nani?
Sasa mimi hiyo nitakujibu baadaye.
Ni wakati sio mzuri.
Hiyo nitakujibu. Kwanza tumalize hii. Acha tumalize hii. Umekataa Mungu sio baba.
Patiana mic.
Ngoja kidogo. Wewe umekataa Mungu si baba. Sawa?
Ndio.
Toa katika andiko ama kwa Biblia ambaye Yesu aliabudu Mungu akamuita Allah.
Mpe. Ni 27:45 tunamalizia hapo Mathayo.
27:45.
Nilikuwa nasubiri aniambie yeye ni mwana wa Mungu, aniambie anafanya nini Isiolo. Mwana wa Mungu akae Texas. Utakaa State House huko mbinguni. Teremka chini.
27:45.
Ndio.
Basi tangu 27:45 Mathayo.
Niasikilize.
Basi tangu saa 6
Basi tangu saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama saa 9
Na kenda ine manamana kenda.
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Yesu akiaria na thauti nene akiuga
Eloi, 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 Eloi,
Elo ati Eloi Eloi. Wasomali wanasema ilahi ilahi ama Allah.
Ilahi, Ilahi, Allahu, Allah,
Ina maana Yesu anamwita Mungu Elohim, na ndio njia sawa, jina sawa sawa. Ametutafsiria Benedictus 16 akatuambia ni jina sawa sawa na jina.
Allah.
Yeye anamwita Mungu nani?
Anasema Eloi, Eloi, huyu Baba,
Yeye anamwita Mungu na mtoto wake anamwita nani?
Baba
Kwa hivyo yeye ni baba kama nani?
kama Mungu.
Hatari sana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Jama, tutaendelea kesho. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atutakabalie ibada zetu, atutakabalie amali hii ya dawa.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie elimu na atupatie hikima ya kuweza kuwalingania watu katika njia yake.
Amin. Amin. Amin.
Tunaomba amani katika nchi yetu ya Kenya.
Amin.
Wakati huu ambao ni wakati wa uchaguzi, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie amani katika nchi ya Kenya, ufanyike uchaguzi ambao ni uchaguzi wa amani, atuletee viongozi ambao wanalinda haki ya kila mwananchi.
Amin. Amin. Amin.
Wale viongozi wanaokataa haki za wananchi, Mwenyezi Mungu atuondolee.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Tupataneni kesho, ndiyo siku yetu ya mwisho Waislamu, tukutane kesho, muje mmejitayarisha insha Allah kwa kutusindikiza.